Ni exclusive na tuko na Che Malone, nyota mpya wa Simba. Utasikia hapa kwa Kiswahili, ambaye amesajiliwa kutokea Coton Sports na ni beki wa kati ambaye anatarajiwa msimu huu kuvaa viatu vya Joash Onyango. Na hapa akiwa na semaji la CAF Ahmed Ally. Ahmed Ally akasema bwana, tuzungumze na Che Malone hapa kuweza kujua mengi, lakini tu kwa muktasari, moja jambo kubwa alizungumza Che Malone ni kuhusu kumpa maua yake Ahmed Ally, akisema anafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwapa hamasa mashabiki wa timu ya Simba. Kama mchezaji anaona lazima amlipe kwa kuweza kufanya kazi vizuri uwanjani. Sasa hapa semaji la CAF Ahmed Ally anaanza kumuuliza Che Malone.
Okay, Che Malone, this is ITV.
Che Malone, hawa wanataka kusikia kutoka kwako kuhusu maandalizi ya kwako dhidi ya timu ya Power Dynamos na Simba kwa ujumla.
They want to hear from you your preparations for tomorrow's game against Power Dynamo and the Simba Day in general.
Well, the preparation are going on well.
Che Malone anajibu, maandalizi yanakwenda vizuri kwa sababu unajua maandalizi hatujaanza leo, tumeanza tangu tukiwa nchini Uturuki.
Because it didn't start today. It started since we had a very good preparation and we came back to continue the training at the Simba Training Center.
Na nchini Uturuki kulikuwa na kambi nzuri sana maandalizi.
Everybody is well prepared for the game of tomorrow because the game won't be an easy game.
Na tumerudi na kuendelea na maandalizi katika uwanja wa Simba, na kila mtu amejiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho kwa sababu tunafahamu haitakuwa mechi rahisi.
And there's never an easy game. Well prepared for the game of tomorrow because the game won't be an easy game. And there's never an easy the game won't be an easy game. And there's never an easy game.
If coach Robertinho. Swali, kama kocha wa Simba Robertinho hatakupa nafasi ya kucheza mechi ya kesho, itakuathiri kisaikolojia kwa sababu tunajua wengi wanataka kukuona.
No, I'm always ready for anything.
Che Malone, hapana, mimi niko tayari kwa lolote. Ukiwa mchezaji lazima uwe tayari kwa changamoto yoyote ambayo itakujia mbele yako. Kama nikipata nafasi ya kucheza basi nitacheza. Kama sitapata nafasi ya kucheza nitaunga mkono wachezaji wengine kwa sababu sisi ni timu moja na sisi tupo wengi kama 30 hivi kama nitakuwa sawa, na sisi hatuwezi kucheza wote. Kama nisipata nafasi ya kucheza basi nitawashangilia wengine kwa sababu ushindi ni kwa ajili yetu wote.
Because the victory is for all of us, not for those who played.
You play in the Champions League. Swali, ulicheza klabu bingwa karibu misimu miwili ukiwa na klabu ya Coton Sport. Unaonaje ukubwa wa Simba na Kameruni wanaitazamaje Simba?
Cameroon is a footballing nation. Yeah.
Kameruni ni taifa la soka, ni taifa kubwa sana unapotaja soka, lakini nilichokiona Tanzania ni kwamba Watanzania wanapenda soka kutoka moyoni na wanasukuma klabu zao kufika malengo ya juu.
But what I've seen in Tanzania, love, and they push highest they wanted to reach.
Hiki ni kitu muhimu sana kwenye soka.
Something very, very important.
Unapokuwa na mashabiki wanaokusukuma wewe kusonga mbele, inahamasisha zaidi na inahamasisha wachezaji kujitolea zaidi kuhakikisha mashabiki wao hawavunjiki moyo.
When you have a crowd pushing you, it's very, very important. And motivate the player, the players giving their all to make sure the support is there.
Hicho ndicho nimekigundua Tanzania na Simba, na nina hakika nitapata nafasi ya kucheza kesho, nitapata uzoefu huo wa mashabiki.
That is what I've noticed here in Tanzania and with Simba, and I'm sure I will experience the crowd and the fans.
Football is game of people and Ahmed Ally. Swali, soka ni mchezo wa watu. Ahmed Ally anafanya kazi na mashabiki wa Simba. Tangu umefika Simba, unaonaje utendaji kazi wa Ahmed Ally?
A great man is a great man, and he loves his job. I enjoy watching his videos.
Che Malone, Ahmed Ally ni mtu bora sana na anaipenda kazi yake sana, na ninafurahia kuangalia video zake kwa sababu hata anapoongea mbashara anaongea kwa kujiamini. Hicho ndio kitu klabu wanahitaji na ndicho kitu ambacho mashabiki wanahitaji kuaminishwa. Anawahakikishia mashabiki na anaiamini sana klabu ya Simba, na kama sisi wachezaji tunapaswa kuhakikisha imani aliyonayo kwa klabu iendelee kuwepo, na zaidi ni kazi yetu kuhakikisha mashabiki wetu wawe na furaha, na tutalifanya hilo. Swali, Ahmed Ally anamuuliza Che Malone, ni namna gani unatamani kuwa sehemu ya Simba Day?
As far as it can go. Because it is a day for the fans, it is a day for the players, it is a day for the whole team.
Ni siku ya mashabiki na ni siku ya wachezaji na ni siku yetu wote kama timu.
To celebrate together, to do positives.
Tunapaswa kusherehekea kwa pamoja.
Kwa sababu ligi haianzi kesho na haitoanza baada ya kesho.
Because the championship is not starting tomorrow. It's not starting after tomorrow.
Hivyo tuna muda wa kutosha wa kusherehekea na mashabiki.
So we have enough time to celebrate with the fans and other.
Huyo ndo Che Malone, ni kijana mdogo sana kwa umri, kwa maana miaka yake ni 24, kazaliwa Mei 23 mwaka 1999, na timu ya Simba katika ngazi ya juu ni timu yake ya pili kucheza, kwa maana alicheza Coton Sports ya Kameruni akiwa tangu kijana mdogo, na amecheza takriban kwa misimu kama miwili, na Simba ameweza kumnasa. Kwa unaweza kuona ni kijana ambaye hana experience kubwa sana, lakini moja ya kijana ambaye anatarajiwa kufanya makubwa sana katika soka la hapa Afrika, kutokana na pia na age yake alionayo, lakini pia sifa alionayo, kwa sababu ameanza kutumika katika majukumu ya timu ya taifa akiwa bado kijana mdogo. Na kwa upande wa Che Malone, yeye ni mmoja wa wachezaji ambao ana sifa nyingi sana, kwa sababu ndio sababu za Simba kuweza kumsajili, kwa sababu kwanza ni kiongozi, sasa na miaka 24, lakini ashavaa kitambaa cha unahodha timu ya taifa Kameruni chini ya miaka 23. Pia baada ya kucheza msimu mmoja tu ndani ya timu ya Coton Sports akapewa kitambaa cha unahodha wa klabu ya Coton Sport ambayo ni timu kubwa nchini Kamerun na anashiriki mashindano ya klabu bingwa. Kwanza kuona ana zile tabia za kiongozi, hata ya mazungumzo anavyozungumza, unamuona huyu ni kiongozi ambaye anakiamini kile ambacho anazungumza. Ndio maana imekuwa rahisi pia hata kuona sifa za Ahmed Ally kwamba ni mtu ambaye anaongea kwa kujiamini na anasema iko ni kitu muhimu katika timu. Kwa hiyo ni moja ya watu ambaye pia anazungumza kwa kujiamini. Ana kipaji kizuri na umri wake ni sahihi. Ana uwezo mkubwa sana uwanjani, hasa katika uchezaji wa soka la kisasa. Anamudu kucheza nafasi ya kiungo wa chini, hivyo amebalance pale ambapo timu inatakiwa kwenda kushambulia, yeye anaweza kuongezeka kama kiungo wa katikati, lakini kumwambia alinde basi ni kitasa, kwa sababu hiyo ndo kazi yake mama. Na umri pia ni faida kwa Simba, ikitokea akafanya vizuri anaweza kubakia muda mrefu ama anaweza kufanya biashara. Na sababu ya umri ndio ilifanya klabu kama Zurich FC Switzerland, timu la pili ya Ufaransa Paris, kumuhitaji, japokuwa ilikuwa rahisi kushindana nao kwa sababu nafahamu timu za Ulaya wanapomhitaji mchezaji kijana wanawezekana wakatoa fedha ya kawaida, na Simba wakazidi kutoa fedha ambayo ni kubwa, lakini pia inatokana na mchezaji mwenyewe kuhitaji na kuona ni sahihi. Ana rekodi nzuri pia kutopata majeraha mengi. Amecheza karibu mechi 54 ambazo amecheza timu yake Coton Sports kwa msimu wa mwaka 2021 na 22 na 22 na 23. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mtu ambaye anakupa uhakika kwamba nitakuwepo uwanjani kwa muda mrefu, na Simba hii inaweza kuwa faida kwa Che Malone ambaye anatarajiwa kutengeneza ukuta na nyota wa Simba Enoch Inonga Baka.
Na tuko tayari kwa mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Power Dynamos. Shughuli nyingine ambazo zinahusiana na sherehe zenyewe kwa maana ya kabla ya mchezo, hizo sasa Simba watazitolea utaratibu kwamba nini ambacho kinatakiwa. Lakini inapofika wakati wa mchezo wenyewe hakutahitajika mtu yoyote ndani ya uwanja kama ilivyo kawaida ya michezo yote ambavyo inafanyika. Kwa hiyo tunaomba kwa wale ambao kwa namna moja au nyingine watakuwa wako eneo la mchezo wakati wa sherehe ambazo zimetangulia, basi baada ya sherehe hizo watatakiwa kuondoka ndani ya eneo hilo ambalo litakuwa sasa ni wakati maalum kwa ajili ya mchezo wenyewe.